Uko kwenye brand za biashara. Sajili zinazotaka kufanyika sasa hivi watu wengi wanaangalia sajili za kibiashara. Sio, umeelewa? Yanga sio kwamba wanamhitaji Chama eti kwa sababu wanamhitaji Chama labda kwenda kuongeza kitu fulani. Umeelewa? Wanamhitaji Chama kwa ajili ya biashara. Yaani wanajua kabisa tukimchukua Chama tutaenda kuifanya nini? Kuishusha brand ya Mo. Umeelewa? Na wataleta magomvi, yani wataendeleza ugomvi baina ya nini? Mashabiki wa Simba na wanachama wao pamoja na nani? Na uongozi.
Tujambo na karibu sana mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV pamoja na Rich Media. Mbele yako tupo na GB64, shabiki lakini pia mwanachama wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba. Tupo katika dirisha kubwa la usajili, dirisha ambalo mnajenga pale ambapo mnaona kikosi kinavuja, lakini pia mnatoa wachezaji ambao mnaona hawawezi kukidhi kwenye mfumo ambao mnahitaji kuweza kuanza nao katika msimu wa mwaka 2024 25. GB64, kwanza unakipokeaje kikosi chako kikiwa kinaendelea kutoa thank you ambazo zinaendelea? Kuna wachezaji ambao mliotarajia kuweza kuona wanapewa thank you, lakini pia kuna wachezaji ambao ulitamani sana thank you zao ziweze kupatikana pale katika kikosi.
Kinachofanyika Simba sasa hivi ni fagio. Kinachofanyika Simba sasa hivi ni kufagia. Umeelewa? Ni kutoa makapi yote na tunatakiwa tubaki na mchele uliokuwa halisi. Ndio kinachofanyika Simba. Yaani regardless mchezaji alikuwa na kiwango gani, anatoka nchi gani, ana ukubwa gani, sisi hatuangalii. Tunachoangalia ni kusafisha timu, ndicho kinachofanyika. Na hii imeanzia kwenye matawi, kwenye uongozi, tumeanzia ngazi ya matawi, tunakuja mpaka kwenye ngazi ya uongozi, mkoa, tunakuja wilaya, tunakuja mpaka taifa. Umeelewa? Tunakuja mpaka kwenye benchi la ufundi, mpaka kwenye nini? Mpaka kwenye kikosi chenyewe cha wachezaji. Kwa hiyo Simba tunachokifanya sasa hivi tunafanya kufagia. Sawa, kufagia siku zote. Hata nyumbani kwako huwezi ukaingia ukalala bila kufanya usafi. Kwa hiyo bosi ameshaingia mwenye nyumba yake anafanya usafi wa nyumba. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya usafi wa nyumba. Kwa hiyo regardless mchezaji ana kiwango gani. Unapomzungumzia Enoki Inonga ni mchezaji ambaye timu ya taifa ya Kongo. Umeelewa? RDC. Umeelewa? Ndo namba 4, ndo sentafu wa timu ya nini? Timu ya RDC Kongo. Lakini mwisho wa siku watu wamemwambia tupishe. Umeelewa? Yani kinachofanyika pale ni kufagia. Yani ile ni fagio linapita. Fagio la umma huwa aliangalii. Sawa, wewe ni nani, wewe unafanya kazi gani, una uwezo gani? Tunachoangalia ni uhalisia wa mchezaji kitabia, kwamba tabia zako je zinaendana na sisi, kwa sababu wote know, sawa, without discipline there is nothing in succession. Yani bila discipline huwezi kupata mafanikio ya aina yoyote. Kwa hiyo mchezaji anatakiwa awe ndani ya nini? Ndani ya discipline. Anatakiwa aipambanie Simba, awe na moyo wa ujasiri wa kuipambania Simba. Ni afadhali uwe na mchezaji mwenye kiwango cha hali ya kati, lakini awe na discipline na kuipambania nini? Simba Sports Club. Lakini mwisho wa siku, sawa, mchezaji ambaye hata kama ana hali gani, kama hawezi kuipambania Simba, anatakiwa atupishe. Yaani sisi hatuangalie Inonga, hatuangalii Chama, hatuangalii Aubin Kramo, hatuangalii mchezaji yoyote. Yaani what we check, tunaangalia wachezaji ambao wana moyo wa kutoa nini? Wa kutoa commitment. Kwa sababu mpira wa sasa hivi unachezwa na vitu vitatu: commitment, space and time. Yaani vitu vitatu ndio vinavyocheza mpira kwa sasa. Mpira wa sasa hivi hamuhitaji Mbappe. Neymar umemwona yeye na uwezo wake wote, lakini discipline ana. Unamwona mpaka leo anaaswa kwenye nini? Kwenye mpira. Lakini mwangalie mtu kama Mbappe. Umeelewa? Uwezo anao na discipline anayo. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuwa anakionyesha kile kilichokuwa nini? Kilichokuwa mguuni kwake. Kwa sababu mpira ni mchezo wa nini? Mchezo wa discipline.
GB, umezungumzia kuhusu discipline. Lakini pia kuna wakati hapa kadhaa mmeweza kuwa kwenye malumbano na mivutano na Clatous Chota Chama. Taarifa zinaripoti kwamba tayari mkataba unamalizika Juni 30 na upande wa pili tayari wamekwisha kumpa ofa na ameanza hata kupiga zile picha za utambulisho. Hili kwako unalichukuliaje?
Picha zile ni za kuedit. Umeelewa? Picha ni za nini? Ni za kuedit. Clatous Chota Chama jana baada ya kusikia kelele kelele, yeye mwenyewe alipost sawa kwenye mtandao wake. Umeelewa bwana, kwamba mimi nipo sana, let's go to Egypt. Tunakwenda wapi? Tunaelekea Egypt. Labda kama Yanga nao wanaelekea Egypt. Afu Yanga labda kama wana rangi nyekundu. Lakini katika posti za Chama sijaona hata posti moja. Kwanza hajafuta posti za Simba. Umeelewa? Dube sikatoka Azam. Ukiingia kwenye akaunti ya Dube unakuta posti za Azam. Ina maana amefanya nini? Amezifuta. Si umeelewa? Faisal unakuta posti za Yanga.
Amezifuta. Kwa Chama kama angelikuwa tayari ameshaenda Yanga. Kwanza watu wa sifa.
Mkataba bado haujaisha.
Nakwambiaje hawa watu wa sifa wangekuwa shamtangaza sasa hivi.
Juni 30.
Hakuna, kwani kuna mwaka ambao Yanga hajamtangaza Chama? Chama tangu aingia hapa huu msimu wa 6, kuna msimu ambao Chama hajatangazwa na Yanga? Kila mwaka huwa wanamsajili wao, lakini dirisha likifunguliwa, ligi ikianza wanamleta kwa mkopo Simba. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, labda wangeta Azam wangempost Chama. Haya maneno angekuwa anazungumzwa na Azam, mimi ningesema kweli Chama anaenda Azam, lakini sio Yanga. Yanga ameshawazoea.
Kwa hiyo Yanga hawana nafasi ya kumsajili Chama.
Hawana uwezo huo. Ni mwaka gani ndani ya miaka 10 Yanga wamemsajili mchezaji ambaye anakuwa very demanded ndani ya Simba? Umeelewa? Lakini Simba alishawahi kufanya hivyo. Simba tulifanya hivyo kwa Bernard Morrison. Kesi TFF huu kuta ungekuwa unaongea ungeongea. Watu walikuwa wanaupalamia wanaingia TFF kwenda kusikiliza kesi humo ndani. Watu walikuwa wanalala getini pale. Wiki hizi, wiki 3. Umeelewa? Haruna Niyonzima. Watu mpaka wamechoma jezi za Haruna Niyonzima. Hawa watu wa Yanga. Umeelewa? Ibrahim Ajibu hivyo hivyo. Umeelewa? Ukija Gadiel Michael ni hivyo hivyo. Simba ndo ana uwezo wa kuchukua mchezaji wa Yanga. Simba na Azam wana uwezo wa kuingia Yanga wakachukua mchezaji wa aina yoyote wanaotaka. Lakini Yanga hana uwezo wa kuchukua mchezaji wa nini? Wa Simba miaka 10 sasa hivi. Labda Yanga na Simba na Azam waache kama vile tulivyomwacha Mkude. Umeona Mkude? Si tulimwacha? Tulitupa jalalani, si ndio? Ndio akaokota. Anayeokota kitu jalalani siku zote anakuwa kama mwehu, akili zake haziko sawa. Tumetupa Mkude jalalani ndio amechukua. Tumetupa Okra jalalani ndio amefanya nini? Wamechukua. Lakini ukija Mudathir haya Azam wamemwacha ndio amefanya nini? Wamechukua. Shua Boy kaachwa ndio amefanya nini? Wamechukua. Uwezo wa kusajili mchezaji kutoka Simba na Azam, Yanga bado uwezo huo hajafikia.
Lakini taarifa zinaripoti kwamba Mo anataka ijenge Simba ambayo haina Chama ndani yake.
Kama itakuwa hivyo, kama akiamua yeye sawa. Lakini sio kwenda Yanga, hawezi kwenda Yanga Chama. Yaani ukiona Chama kwenda Yanga, tafsiri yake bosi wetu atakuwa amefanya nini? Amefeli. Na hawezi. Umeelewa? Kwa sababu hapa kinachopiganiwa ni brand. Brand za kibiashara. Umeelewa? Yaani Mo akimruhusu Chama aende Yanga, tafsiri yake ameiruhusu brand yake ishuke. Si umeelewa? Si umeelewa? Na ndicho anachopigania GSM na hawezi. Yule ni boss, yule ni tajiri. Unapomzungumzia Mo unazungumzia tajiri namba 1 East Africa. Tajiri namba 5 barani Afrika. Umeelewa? Tajiri namba 16 duniani, tajiri namba 1 kwa vijana Afrika. Umeelewa? Wewe GSM unaweza ukamwona wapi? Kuna tajiri anauza magodoro? Hakuna tajiri anauza magodoro duniani. Matajiri wote wakubwa wanadili na mitandao na viwanda vya vyakula. Lakini tajiri hawezi akauza magodoro. Wewe hujanunua godoro na miaka mingapi sasa hivi?
Lakini GB, mbona hutaki kuweka expectation kwamba hii inawezekana Chama kwenda kucheza Yanga?
Chama hawezi kwenda Yanga kwa sababu yeye mwenyewe ameposti. Umeelewa?
Ameposti kwa sababu mkataba wake unaishia Juni 30, bado ni mwajiriwa wa Simba.
Nakwambiaje Chama ameposti jana baada ya kusikia hizi kelele kelele. Yaani kinachoonekana sasa hivi hii timu ya upande wa pili wanashindwa kuizungumzia timu yao. Kwa hiyo wanajibrandi kupitia Simba. Bila kuitaja Simba yani kwenye mitandao bado huwezi kutembea. Umeelewa? Simba ndio timu ambayo inasomeka kwenye mitandao. Kwa hiyo ukitaja mchezaji wa Simba, umeelewa eh? Unataka mchezaji wa Simba ndio brand yako inafanya nini? Inakuwa ndio anachokifanya Yanga. Yanga timu yao haizungumziki. Umeelewa? Yaani wao walitakuwa wamtaje Azizki, wamtaje Chama. Azizki si ndio mfungaji bora? Sasa kwa nini usimtaje Azizki? Kwani Azizki ana mkataba na Yanga? Wewe umeona wapi Azizki ana mkataba na Yanga? Kwa nini wasimtaje Azizki kwamba tushamalizana naye, wawaambie mashabiki wao? Wengine wanaumwa malaria huko. Umeelewa? Wengine wanaumwa huko mpaka sasa hivi hawaelewi. Umeelewa? Kwanza wanabani ya usajili. Ili kuwapa imani mashabiki wao ndio wanajifanya wanamtaka Chama, wanamtaka Chama, tushamsajili Chama. Yanga sasa hivi haruhusiwi kusajili mpaka walipe bilioni 1.4. Umeelewa? Ndio hela wanaodaiwa. Kuna wachezaji wanaodai. Hivyo wewe Chama chizi. Chama aende, kanaona kabisa wenzio wanadai, alafu naye aende huko huko. Yaani wewe mtu anadaiwa alafu ukamkopesha hela, wewe una akili? Mwamnyeto yeye pale ana misimu mingapi Yanga? Misimu 5 sasa hivi. Mpaka leo Costa hawajalipwa hela yake.
Mwamnyeto
Hey, haujui.
ya usajili au pesa?
Mpaka leo hii hela za usajili hawajalipwa. Gadiel Michael yuko South Africa sasa hivi. Katoka Chipa sasa hivi anaelekea wapi? Anaelekea Kaizer Chiefs. Mpaka leo Azam hela yake hawajalipwa. Wanadai Yanga. Sasa wewe ya Chama chizi akakopwa na wakati huku kuna keshi.
Yaani umemwona mtu ana madeni alafu umkopeshe nini? Umkopeshe hela. Umeelewa? Kwa hiyo Chama hawezi kwenda kule. Yaani Chama akitoka Simba aende Yanga ni sawa sawa na mwanafunzi wa form 6 anatoka afu anarudia tena form 2.
Sijaelewa kauli yako.
Ah, hujanielewa? Taelewa tu. Umeelewa? Yaani Chama
Ya sasa Chama kaenda Yanga, unaona kuna pengo lolote ambalo atakuwa amebakiza pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Yaani Chama unaweza ukamzungumzia kwenye pande mbili. Kwanza hakuna mchezaji mkubwa kuliko nani? Kuliko timu. Simba pale wamepita wachezaji wakubwa wengi. Simba amepita Patrick Suzu, kaka yake huyu Chama, Mzambia. Kaka yake kimpira, Patrick Suzu amepita wapi? Amepita nini? Amepita Simba. Sio, umeelewa? Simba amepita wachezaji wengi. Umeelewa? Simba amepita Amistobias Gagarino. Amepita Patrick Mutesa Mafisango. Walikuwa wanaimbwa watu na wamba kweli kweli. Kina Haruna Moshi Boban. Mchezaji ambaye alienda Ulaya, alafu yeye mwenyewe akakataa kucheza Ulaya akarudi Tanzania kuja kuitumikia Simba. Si umeelewa? Sasa Chama nani? Isipokuwa si tunazungumza uhalisia kwamba Chama Yanga hawana uwezo wa kumsajili Chama kwa sababu Chama anamilikiwa na bosi mkubwa, bosi mwenye hela.
Bosi kamchoka.
Umeelewa? Bosi mwenye hela.
Bosi kamchoka, taarifa zinasema hivyo.
Wewe kuna mtu anakichoka kitu kicho. Wewe unaweza ukachoka kula kuku wa kienyeji.
Wanasema ni Mswahili. Yaani zikianza tetesi za usajili amekuwa Mswahili sana, anamsumbua kichwa bosi.
Sasa sio Chama, ni mitandao. Wewe umeona mtandao gani Chama ameita press ameongea? Ameongea kwamba bwana mimi nimechoka kukaa Simba, mimi nataka niende Yanga, ni wapi?
Ni mchezaji ambaye kuna sheria kwenye mkataba zina vyumba.
Au kuna clip yoyote ushawahi kuonyeshwa Chama amesema anani anaongea anasema kwamba nina hamu ya kucheza na mchezaji fulani, labda yuko timu fulani, labda nina hamu ya kucheza na Pacome au Azizki. Lakini Azizki alishahojiwa ashasema kabisa nina hamu ya kucheza na Chama. Faisal alishahojiwa ashasema nina hamu ya kucheza na Chama. Ni kuna mchezaji gani Tanzania hapa akahojiwa kwamba bwana wewe ukipata nafasi ya kucheza na Chama hapo akakataa? Chama ana usoft mpira. Chama anausababisha mpira uwe rahisi. Umeelewa? Na Chama ni mchezaji ambaye amefanyiwa mambo makubwa na Simba. Wewe unaweza ukamfanyia ujinga babako au mamako. Mama yako wewe kakuweka tumboni miezi 9. Unaweza ukamletea jeuri mamako wewe. Ukileta jeuri si unapata laana. Umeelewa? Nikukumbushe kitu kimoja. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Coutinho. Unamjua? Unamsikia yuko wapi sasa hivi ufalme wake?
Maisha.
Lakini alipokuwa Liverpool, yule Klopp alienda kumchukua mwenyewe Brazil. Umeelewa? Akaja akampika Coutinho, akawa Coutinho kweli kweli. Barcelona akamtaka. Umeelewa? Akawa na force Barcelona aende wapi? Aende Barcelona. Klopp, Jurgen Klopp alimwambia neno hili, unaenda kujimaliza. Subiria umalize mkataba wako ndio uende wapi? Barcelona. Umeelewa? Akumsikiliza nani? Kocha wake ambalo mtengeneza. Mwisho wa siku Coutinho unamsikia sasa hivi yuko wapi? Yaani ndo mpira ulivyo. Kwenye mpira mchezaji anakuwa na baba yake. Leo unapomzungumzia Clatous Chota Chama unamzungumzia mtu mmoja anaitwa Crescence Magoli. Ndio alienda kumtoa polini huko Zambia. Umeelewa? Yaani Crescence Magoli ndio alienda kumchukua Chama, na Crescence Magoli juzi si aliojiwa. Akasema ili mradi mimi nipo Simba, Chama yupo Simba. Chama hawezi kuondoka. Crescence Magoli. Umeelewa? Ndio alienda kumleta Chama. Hakuna hata mtu mmoja aliyemuona nani? Aliyemuona Chama aliyekuwa anamjua Chama. Na Chama alikuwa anacheza Zesco, anacheza kashakuja hapa na Power Dynamo. Nani alikuwa anamuimba Chama? Chama kaja kuimbwa hapa Tanzania. Kiatu chake kinafutwa na jezi ya Manara. Chama ndo yani Simba ndo ametengeneza ufalme wa nani? Ufalme wa Chama. Kwa hiyo Chama hata siku hii, umeelewa? Hata siku hii hawezi kuja kuisaliti Simba. Yaani ukimwona Chama anaondoka Tanzania hii, hawezi kucheza timu yoyote.
Lakini ni mchezaji yupo kwa ajili ya maslahi.
Kwa ajili ya nini?
Ya maslahi, sio mapenzi.
Sasa hivi timu inayolipa wachezaji kwa nani mishahara mikubwa ni timu gani? Mchezaji mkuu alikuwa analipwa mshahara mkubwa Tanzania hapa ni mchezaji yuko timu gani?
Simba. Simshampa thank you.
Sasa wewe ujiulize, yani mtu aliyekuwa analipwa mishahara 52 milioni 52. Na alikuwa hachezi mechi, anacheza dakika 5 dakika 10, lakini analipwa milioni 52. Alafu kapoa thank you, wewe ustuki. Kwa hiyo timu inayokuja kutengenezwa ni timu ya aina gani? Yule boss, yule tajiri. Yaani mchezaji ambaye mkataba wake tu, yani kuvunja mkataba Jose Luis Miquissone ni dola 250,000. Bosi anaingia National Rally anavunja mkataba.
Dola 250,000 unajua shilingi ngapi wewe? Yaani ukizichange kwenye 10,000 10,000 unatandika hapa na Magomeni unarudi hapa. Watu wameenda wamevunja mkataba afu kakaa mwaka huu. Dakika alizocheza hata 400 hazifiki. Umeelewa? Lakini watu wamwambia bwana, kutokana na makubwa uliyoyafanya sisi Ilela tumesamee, tafuta changamoto zingine. Henock Inonga, unapomzungumzia Henock Inonga unamzungumzia beki bora Afrika. Beki namba 3 kwa ubora barani Afrika kwenye AFCON ya juzi. Umeelewa? Na sasa hivi amepoa Usinga, ndo kapteni wa timu ya taifa msaidizi sasa hivi. Sentafu ya lile inakaa nje anacheza Henock Inonga, lakini watu wamempa thank you. Wewe uogope, unamjua anayekuja nani? Sasa kama Inonga anaambiwa nenda, hatukuhitaji.
Si biashara.
Umeelewa? Sio biashara, tunasafisha timu. Umeelewa? Lakini Inonga kapoa thanks jana. Wewe umeona kuna mwana Simba alostuka? Shatukai na mamluki. Umeelewa? Kwa hiyo Simba tunapotaka kuijenga timu yetu huwa tuangalie wewe nani wewe nani. Sisi tulishafukuza timu nzima. Yaani wachezaji mashuhuri timu nzima ilifukuzwa. Ndio akaletwa kina Chabalala anatolewa wapi? Kagera, kina Seseme, kina Ajibu anapandishwa kutoka B, kina Mkude hawa nani? Kina Temla. Umeelewa? Kina Singano. Tukapandisha vijana. Lakini mwisho wa siku kwenye mtani jembe Yanga alikuwa anachezea mtani jembe mbili zote Yanga kapigwa. Na hawa watoto hao nakwambia. Umeelewa? Si umeelewa? Kwa hiyo Simba huwa hatuangalii kiwango cha nini? Cha mchezaji, tunachoangalia sisi. Sawa, je, wewe unaipambania Simba? Una moyo na Simba? Umeelewa? Ndio tunachoangalia sisi.
Lakini hata huyu Chama alikwisha kuingia kwenye migogoro mara kadhaa. Kwenye ile 5-1 mlikwisha kumpeleka mpaka kwenye kamati ya nidhamu kwamba amehujumu Simba. Ni mamluki naye.
Ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Kuna watu wanalipwa mishahara mikubwa lakini bado wanachukua rushwa humu mabarabarani. Maofisini watu wanachukua rushwa. Umeelewa? Huyo mtu anakuambia hivyo ana uthibitisho. Umeelewa? Kikubwa ni utawala tu. Utawala msimu wa mwaka jana haukuwa sawa, ndio maana wachezaji walikuwa chini ya viwango. Inawezekana ikawa labda saa nyingine kwa sababu bosi alikuwa hayupo, stake zake alikuwa hazipati kwa wakati. Umeelewa? Lakini Chama bado ni mali ya Simba, kasha saini miaka hii miaka miwili.
Miwili. Na za ndani kabisa.
Sio za ndani, hizo za nje. Za ndani maana yake siri hiyo. Umeelewa? Ila huku upande wa pili huku. Unajua huku upande wa pili wanatafuta jinsi gani ya kuwafariji mashabiki wao. Kwanza wamepigwa bani mpaka sasa hivi. Wewe ushasikia sehemu yoyote FIFA walitoka hadharani kwamba Yanga hamruhusiwi kusajili mpaka mlipe bilioni 1.4?
Msemaji wao alikanusha.
Umeelewa eh? Sawa. Hivi kwa sifa za Yanga mpaka sasa hivi dirisha limefunguliwa lina muda gani? Mwaka jana wachezaji walitangazwa kwa dirisha halijafunguliwa, Yanga alikuwa anatangaza wachezaji. Lakini mpaka sasa hivi ukiona kimya hivi maana yake kuna tatizo. Umeelewa? Kuna nini? Kuna tatizo. Sasa una deni la bilioni 1.4. Kwenye bajeti kuna deni la bilioni 1 pointi ngapi? Pointi 5. Jumla wanadaiwa bilioni 2.9. Umeelewa? Ulipe hizi hapo ndio usajili. Umenipata hapo? Kwa hiyo huwezi kusajili kama una deni na FIFA. FIFA wanakuambia lipa alafu ndio uendelee kusajili. Usipolipa ina maana deadline ikifika wanakufungia kabisa nini? Kusajili. Alafu kuna wachezaji watatu. Wewe utanirudishia hizi mic. Kuna wachezaji watatu Yanga. Na mwaka jana niliwaambia hivyo hivyo. Nabi akai. Nabi anaondoka kwa performance aliyoionyesha, Nabi anaondoka, wakanibishia. Mayele akai. Walikaa wachezaji. Umeelewa? Na hata hii kuna wachezaji hao
Watatu.
Wewe mtu unamlipa milioni 8. Timu imetokea inampa milioni 60. Mshahara milioni 60. Alafu yeye beki. Sasa wewe utapata jibu ni beki gani huyo? Yeye ni beki. Kwanza ni adimu beki kupata offer design hii, lakini yeye ameipata. Hivi anaweza akaiacha? Milioni 60 mshahara.
Kutoka milioni 8.
Umeelewa? Kutoka milioni 8. Umeelewa? Golikipa mshahara milioni 48. Kaletewa ofa, wewe unamlipa milioni 10. Anaiacha. Alafu ni wageni hao, ni mgeni huyo. Umeelewa? Alafu huyu mwingine milioni 65 mshahara, wewe unamlipa milioni 21, anaiacha.
Mshambuliaji.
Wewe ushawajua hao. Umeelewa?
Hawajawajua sasa.
Nakwambia hao wachezaji watatu hao dirisha yaani ukiona dirisha linafungwa wapo. Njoo niletee mic hizi. Mimi nakupa 10,000 ya bure.
GB, una ahadi, uliahidi kwamba Chama akienda Simba unaacha kushabikia Simba, bado hii ahadi unaendelea kuiweka?
Sasa Chama akienda Simba akienda Yanga, kwani kashaenda?
Akienda Yanga,
Ngoja Chama aende Yanga. Mimi akienda Yanga Chama ninaacha kushabikia Simba. Yaani hiyo serious kabisa.
Chama akienda Yanga
Napumzika kushabikia Simba naenda Azam.
kabisa,
Nakwambia Chama ukimwona hayupo ndani ya Simba, sawa, ujue Simba wanasafisha timu lakini aende Yanga. Si umeelewa?
akienda Yanga
Umeelewa? Yaani Chama kama hayupo Simba basi ujue anaenda anaondoka nchi. Umeelewa? Yaani Chama swala la kubaki Simba, sawa, ni 75% anabaki Simba. Na kama ukimwona anaondoka Simba basi ujue anaenda nje. Abaki hapa, hawezi kuchezea nani Yanga. Umeelewa? Ukimwona kaenda Yanga wewe njoo ndai. Sio kutokuwepo Simba. Kutokuwepo Simba ni program za Simba. Lakini kwenda Yanga, ukimwona Chama kaenda Yanga, niletee mic hizi. Mimi naacha kushabikia nani Simba, naenda Azam, nahamia Azam mazima. Umeelewa?
Ahadi hizi watu wanaona.
Sio umenipata hapo? Ehe. Alafu sasa nikwambie kitu. Unajua, wewe unajua kwa nini Yanga mpaka sasa hivi atangazwa wachezaji?
Kwa nini wamesema wanaanza?
Wamekwama. Scout wa Yanga ni Simba. Mwaka huu Simba mambo yao anafanya siri siri, kimya kimya. Watu wa sasa hivi wanaenda wanamaliza. Bosi mwenye akishafika sasa hivi akihitaji mchezaji shilingi ngapi wanatoa hela wanaondoka. Umeelewa? Hii misimu miwili mitatu nyuma hii. Scout wa Yanga alikuwa ni Simba. Azizki kwani scout wa Azizki ni nani? Walianza kumtaka Azizki ni nani? Si Simba. Kina Mayele, kina Bangala, kina Juma Shabani waliletwa hapa na nani? Si walikuja kucheza makundi hapa Simba. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wengi, kina Pacome, kina Yao Kouassi, kina Max Nzengeli, wote wachezaji walihitajika na Simba. Mascout ni Simba. Umeelewa?
Lakini nyinyi wanasema dau lenu linakuwa dogo.
Sio dau. Umeelewa? Kulikuwa na mtu anavujisha siri kwa bwana, tumeenda huku tunaenda kumfuatilia mchezaji fulani, ndo anaenda wao wanafanya nini, wanabeba watu wako kwenye bargaining wao wanabeba. Kwani wewe ukienda mtumbani pale kwenda kununua viatu au shati, wewe ufanyi maongezi? Maongezi yapo sehemu yoyote, biashara aina yoyote ina maongezi. Umeelewa? Scout wa Yanga alikuwa ni Simba. Sasa Simba mwaka huu wameacha huo scout. Simba sasa hivi akiingia, wewe bwana, ngoja nikwambie kitu. Umeona hii kamati ya Simba usajili? Yaani unamzungumzia nani? Unamzungumzia Mlamung'ambi. Unamzungumzia nani? Crescent Magoli. Unamzungumzia Kasim Dewji. Unamzungumzia Mkwabi. Hii kamati haijawahi kufeli kwenye usajili Simba. Umeelewa? Hii kamati pamoja na Mo mwenyewe. Watu watano hao. Hii kamati haijawahi kufeli. Na mfuko wa pesa anao Babla. Kamati haijawahi kufeli. Kamati hii ndio iloenda Kenya ikatuletea Kagere. Sasa wewe nitajie mchezaji gani hapo amefeli Simba? Kagere, tumeingia Kenya, wameingia Kenya, wamechukua Kagere, wamechukua Onyango, wamechukua Kayata. Kuna mchezaji alofeli hapo? Umeelewa hapo? Tumeingia Mtibwa. Mtibwa tulichukua nani? Kichuya. Tukachukua Mo Ibrahim. Umeelewa? Tukamchukua Mzamiru Yasini. Tukamchukua Salim Bonde, tukamchukua Dilunga. Kafeli nani? Tukaenda Azam. Umeelewa? Tukaenda Azam. Azam tukachukua Shomari Kapombe, alikuwa beki bora wa msimu. Tukamchukua John Bocco, mfungaji bora muda wote. Tukamchukua Aishi Manula, kipa bora misimu miwili mfululizo. Umeelewa? Tukamchukua Erasto Nyoni, alikuwa kiungo bora. Kafeli nani? Kuna alofeli hapo? Tumeingia Yanga. Umeelewa? Tumeingia Yanga tukachukua Bernard Morrison. Tukachukua Gadiel Michael. Umeelewa? Tukachukua na nani? Tukachukua na Haruna Niyonzima. Kuna aliyefeli hapo? Umeelewa? Tukaenda Zambia, tukachukua Chama. Umeelewa? Tukachukua Chama, tukachukua Larry Bwalya. Kuna mtu alofeli hapo? Umeona hiyo kamati ya usajili hiyo? Tukaenda Zimbabwe tukachukua Chikwende. Kaja kuuzwa na uongozi ulioingia sasa hivi madarakani. Si umeelewa? Hiyo kamati ikaenda tena Mozambiki, ikachukua Jose Luis Miquissone. Kafeli. Amefeli Luis Miquissone. Si umeelewa? Umeiona hiyo kamati, huo ndio usajili wao. Tukaenda Brazil tukachukua Flaco Oliveira. Tukaenda Sudani tukachukua Shebu. Kuna mchezaji alofeli katika hicho kikosi? Si umeelewa hapo?
Hii kamati ndo sasa
Ndio hii kamati iliyorudia sasa hivi ndio inafanya usajili. Hawa mafia wa mpira. Yaani nchi. Yaani unapozungumzia mafia wa mpira nchi, yaani unazungumzia watu hao.
Ukiongeza na Nyange Kaburu hapo na Ansa Veva. Umeelewa? Yaani hao ndio wanajua fitina ya mpira, wanajua fitina ya nini? Ya usajili. Umeelewa?
GB, tufunge huu mjadala wa Chama. Endapo Chama akienda katika kikosi cha Yanga Afrika, utaiona Yanga ipi katika msimu huu wa mwaka 2024 25, endapo pale mbele kunatajwa kwamba Dube tayari wamekwisha kumalizana naye, Azizki akibakia huku akiwepo Pacome pamoja na Chama? Unaona Yanga ipi ambayo itaenda kudeliver au kutoa kipi, ushindani upi katika ligi kuu Tanzania bara na michuano mingine?
Chama yupi sasa? Chama yupi?
Chama huyu ambaye anatajwa sasa, ambayo ipo Simba.
Chama cha Mapinduzi au chama gani?
Chama ambaye ipo Simba, endapo sasa tunazungumzia kisoka kio kishabiki, endapo akaenda Yanga sasa, utaiona Yanga ikiwa na ujio upya ndani ya Chama?
Kafu? Kwanza staili ya mpira ni tofauti. Chama hachezi mpira wa kukimbizana kimbizana ovyo kama manguruwe. Umeelewa eh? Chama hachezi mpira wa kukimbizana ovyo kama manguruwe. Chama anacheza mpira wa mifumo. Umeelewa eh? Hivyo Chama kwa mfano kama ile mechi waliocheza Yanga hapa na Mamelodi hapa na South Africa, Chama anacheza ile? Anacheza? Yaani Chama wewe umtoe winga kushoto arudi kulia amsaidie namba 3, mara acheze namba 3, mara acheze namba 2. Chama mpira huu hachezi. Chama anacheza soft and football. Chama anacheza mpira biliani. Umeelewa? Lete hapa, lete pale, twende pale, twende hapa pale. Ingia hapa njia. Sasa mpira huo si Yanga upo. Ndio maana nikawaambia mimi na wasisitiza mashabiki wa Simba na Yanga. Mpira sasa hivi umehamia kwenye brand za biashara. Umeelewa eh? Yaani mpira sasa hivi uko kwenye brand za biashara. Sajili zinazotaka kufanyika sasa hivi watu wengi wanaangalia sajili za kibiashara. Sio, umeelewa? Yanga sio kwamba wanamhitaji Chama eti kwa sababu wanamhitaji Chama labda kwenda kuongeza kitu fulani. Umeelewa? Wanamhitaji Chama kwa ajili ya biashara. Yaani wanajua kabisa tukimchukua Chama tutaenda kuifanya nini? Kuishusha brand ya Mo. Umeelewa eh? Na wataleta magomvi, yani wataendeleza ugomvi baina ya nini? Mashabiki wa Simba na wanachama wao pamoja na nani? Na uongozi. Lakini sio kama wanamhitaji Chama eti kuna kitu anatakiwa akafanya nini? Akaongeze. Sijui umeelewa? Ingawa akienda pale kuna kitu kitaongezeka kama watabadilisha mifumo ya mpira. Lakini kwa mpira huu wanaocheza huu tu kule tukimbie kimbie, Chama hachezi mpira ule. Umeelewa? Chama anacheza mfumo sawa eh? Mfumo wa total collective nini football. Mcheze mzunguke nani? Mzunguke Chama. Sasa mpira huo Yanga haupo. Umeelewa? Hata huyu Pacome umemuona? Umemuona Pacome? Kwa mechi zile za Mamelodi walizocheza hizi, yani nje ndani, Pacome mle huwezi kumuona. Umeelewa? Yaani staili ile ya mpira iliyochezeka kwa mechi za Mamelodi na Yanga, Pacome huwezi kumuona. Yaani leo yuko mbele mara tayari yuko sentafu. Pacome huwezi kumuona. Umeelewa? Kwa hiyo kuna wachezaji wanacheza aina fulani ya nini? Ya mpira. Umeelewa? Kwa hiyo aina hii ya mpira, mpira mtamu, mpira ice cream. Labda Chama angeenda labda Azam, at least kuna kitu kingeenda kuongezeka pale. Lakini Yanga, Chama akienda Yanga, yani watamtukana wenye dakika mbili tu, dakika mbili nyingi. Watamtukana Chama. Ule mpira wao ule uwanja mzima unakimbia kaji bwana polisi wewe. Unatweta ule. Mpira ule Chama hachezi. Chama anacheza mpira jasho atoki. Umeelewa? Yaani Chama lete hapa twende pale, lete hapa twende pale, twende hapa pitisha hapa. Ndio mpira wa Chama. Umeelewa bwana? Lakini ule mpira wa Kankumbe ule Philip Kankumbe kimbia kimbia Tanganyika mpule, Chama hachezi. Hakuna atakachoongeza ndani ya Yanga.
Thank you gani ambayo unaisubiri kwa hamu pale katika kikosi chako cha Wekundu wa Msimbazi Simba?
Pao Malijobe. Umeelewa? Pao Malijobe. Yaani ndio thank you ambayo unaisubiria kwa hamu, naona inachelewa. Umeelewa? Yaani ndio thank you ambayo unafanya nini? Naisubiri mimi kwa hamu. Kwamba Pao Malijobe anatakiwa afanye nini? Atuache. Ndio thanks iliyobaki ambayo mimi naisubiria kwa hamu kubwa.
Lakini mwenyekiti wako alisema mpe muda, mpe subira, ni mchezaji mzuri.
Mchezaji anayepewa muda anaonekana. Kwani sasa hivi ana miezi mingapi? Si sita. Kwa nini tusimuongeze? Yes, alikuja na Fredi. Si alikuja na Bakari Sali. Kwa nini tusimzungumzie Bakari Sali na nani? Na Fredi wapewe thanks. Kwa nini tunamzungumzia yeye? Ina maana yeye ameshindwa kudeliver. Si umeelewa? Ameshindwa kufanya nini? Kudeliver. Mchezaji wa kumpa muda, kila muda unavyozidi kuongezeka na yeye anatakiwa anafanya nini? Kasi yake na Yaani kuna kitu kinaonekana kinafanya nini, kunaongezeka. Lakini sio mchezaji kila muda unavyozidi kwenda unazidi kurudi wapi? Kurudi chini. Pa Omar Jobe atuache, hiyo iko wazi kabisa.
GB, wanasema migogoro ya timu na wachezaji mara nyingi huwa inashusha sana viwango vya wachezaji. Ulimuona Prince Mpumelelo Dube kwenye mchezo wa Ngao Hisani pale Morogoro. Unadhani hizi tetesi za kwamba pengine akajiunga na Yanga Afrika, amekuwa nje ya uwanja takriban miezi kadhaa, endapo akiingia upande wa pili, kiwango ambacho alikuwa kikionyesha pale katika Azam ataenda kukionyesha huku upande wa pili?
Uzuri wa Azam, umeelewa? Oh, wajomba vipi? Njoo basi hapa ukae uongee kama unaona rahisi. Si mkae kule pembeni.
Twende twende.
Umeelewa? Yaani unapozungumzia unajua swala la Dube. Dube Azam wako wazi. Tangu kipindi kile anaanza utata dirisha dogo. Azam alishaongea, alishamwambia Dube, rudisha nini? Rudisha pesa yetu. Anayemtaka Dube ni dola 300,000. Umeelewa? Azam, yani Azam hababaiki na kuuza mchezaji huyo. Azam hata sasa hivi ukitaka pale Kipre Junior utaambiwa tu bwana kiasi kadhaa. Azam wako kimpira. Dube alishaambiwa anayemtaka Dube alete dola laki ngapi? 300,000. Watu wamekimbilia wapi TFF? Wakajua kwamba kitafanyika kama kilichofanyika kwa nani? Kwa Bernard Morrison. Au yale mambo ya kizamani ile kwamba jamani watumie ukubwa wao kwamba haya jamani huyo. Mpira sasa hivi uko hivyo, watu wameka hela. Dube watu wameka hela. Toa hela. Umeelewa? Na ndio Simba na Yanga kinachowashinda kwenda kuchukua wachezaji Azam. Azam wana wachezaji wazuri sana. Leo unapomzungumzia yule Kipre Junior, unapozungumzia yule nani? Unapomzungumzia Gibril Sillah, ni wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza Simba na Yanga vizuri tu. Na wakaipa kitu. Kina James Akamiko wale wote wachezaji wazuri. Santos Mendoza ni mchezaji mzuri. Unapozungumzia fullback wa kulia huyu mtoto. Umeelewa? Sawa eh? Ni mzuri tu. Ukienda upande wa kushoto huko Pascal Msindo ni mzuri tu. Lakini je, hawa wachezaji pesa watakokuambia Azam utaitoa? Matokeo yake ndio tunasubiri Azam kashamwacha mchezaji. Umeelewa bwana? Ndio watu huko wanafanya nini, wanachukua. Ndio akina Mudasiri, kina Shua Boy. Umeelewa? Lakini Azam kuuza mchezaji kwao ni jambo la kawaida sana. Yaani wako kimpira. Na Dube kila kitu kiko wazi. Weka hela. Na Dube mwenyewe umemsikia. Juzi si aliojiwa. Akaulizwa vipi swala la hivi vilabu, ofa za hivi vilabu viwili. Kasema ofa zipo. Ofa zimekuja tu, vilabu vyote vikubwa viwili vimekuja na kuna timu za nini? Za nje. Akaulizwa vipi swala kubaki hapa, akasema mimi kubaki hapa ni asilimia ngapi? Asilimia 40. Lakini kikubwa mimi naenda wapi? Naenda nje. Dube anaenda Kaizer Chiefs. Umeelewa eh? Dube anakwenda Kaizer Chiefs. Dola laki hizi zinatakiwa. Yaani kununua ule mkataba ni dola laki ngapi? 300,000. Hapo hujaongea na Dube. Umeelewa? Yaani hiyo dola 300,000 unawapa Azam. Dola 300,000 unajua shilingi ngapi wewe? Sio mkopo. Kwa sababu Gadiel Michael aliuzwa milioni 30. Yanga alilipa milioni 10, milioni 20 mpaka leo hawajalipa. Gadiel Michael kaja Simba, kakaa misimu mitatu si minne, sasa hivi kaenda kucheza South Africa msimu mmoja, misimu mitano sasa hivi hayupo Azam. Hela yao mpaka leo hawajalipa. Sasa wewe dola 300,000, dola 300,000 shekhe, unajua shilingi ngapi? Bilioni kasoro kidogo hiyo. Ndio hela inayotakiwa uchukue, yani ukabidhiwe mkataba wa Dube wa miaka miwili na nusu bwana huu. Alafu ndio ukae mezani na nani sasa? Na Dube unampa shilingi ngapi kwa miaka mingapi na mshahara shilingi ngapi? Si umeelewa? Kwa tatizo sio Dube, tatizo sio Azam, tatizo ni pesa. Sasa kama ulimsajili mchezaji milioni 40 50 na bado unadaiwa FIFA. Ukidaiwa ukimsajili mchezaji milioni 800 itakuwaje?
Madeni.
Umeelewa? Kwa madeni yataongezeka. Sasa mimi kwa sababu ile ni timu ya wananchi, ni timu ya Tanzania, mimi sipendi hii timu iwe inachafuka chafuliwa chafuliwa. Mimi naona swala la Dube kuja Yanga haliwezekani. Pesa, pesa, pesa. Yaani pale Dube yule mpaka anakuja, yaani unamchukua wewe kama mchezaji wako. Dube unatakiwa uwe na bilioni iliyokamilika. Yaani yeye umtie 200 na upumbavu, Azam wapelekee milioni 700 kama na nusu. Kwa ujumla bilioni.